Tanzania, Tanzania, Mama Samia Suluhu, wembe ni ule ule. Ulienda ukachukua makaratasi ya kusimama katika uraisi, ukafikiria utajiokoa, bado wimbo ni ule ule. Hata usimame katika urais, hata uchukue, lazima utafungwa. Maana saa hii wanangoja utoke katika kiti cha urais ndio ufanye nini? Wekwe ndani. Kwa sababu ya nini? Kuhujumu haki za kibinadamu katika nchi ya Tanzania, kukandamiza watu katika nchi yao, kuteka wananchi wa Tanzania na kuwaua. Hiyo ni kesi ambayo inakungoja upende usipende. Ulitumia njia ya mkato ambayo isiyo, ukaharibu katiba ya chama cha CCM, ukaenda ukatumia mamlaka vibaya. By the way, umetumia mamlaka yako vibaya kwa sababu uko rais wa siku, umetumia nguvu yako kwanza, ukaenda kinyume na mkutano mkubwa ambayo ndio ungechagua rais wa kwenda kusimama katika 2025 nchi ya Tanzania. Hayo pia tunayo. Sasa unatumia njia ya ukora ili kujinasua kutoka kwa mabaya ambayo umefanya katika nchi ya Tanzania, lakini hautoboi. Hata kama utachukua next round, bado mashtaka hayaoshi, yanakungoja tu, ndio utamaliza, lakini afanye nini? Siku utatoka ndani, lazima utalala ndani. Sasa umeanza kutumia ukora, umeanza ukatuma, mnajifanya mmekosana na Luhaga Mpina, eti ya kwamba sasa mmekosana na yeye kutoka Kisesa, eti umemtuma aende kusimama katika chama kingine ambacho ni tawi ya chama cha CCM. Kwa sababu sasa umekandamiza Tundu Lissu, unataka kujifanya kana kwamba kuna uchaguzi ndani ya nchi ya Tanzania, ukatuma Mpina aende kusimama katika chama kingine, eti onekane kana kwamba kuna urais uling'ang'aniwa na mwingine, ili tunajua ya kwamba chama cha opposition cha upinzani official ndani ya nchi ya Tanzania ni Chadema, sio chama, sio hicho upuzi zingine uko nazo hapo. Maana hizo chama zingine ni matawi ya CCM, tunaelewa? So upende usipende, utumie mamlaka yako vibaya, ukandamize watu, baada ya kumaliza kesi inakungoja. Anzia East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kesi inakungoja. Tuende kimataifa, kesi inakungoja. Wewe ndio umefanya makosa ya jinai. Sasa hebu niambie, mnaandikia Tundu Lissu eti amefanya makosa ya jinai, ili hali wewe ndio umefanya makosa ya jinai kuteka na kuua watu wasiokuwa na hatia, na unaua wananchi wa kawaida, hata sio wanasiasa. Sasa ukiteka mwananchi wa nchi yake ako huru kuchagua ataenda mlengo gani wa kisiasa, ideologically anaweza support nani kisiasa. Eti sasa mwananchi akiongea eti mimi nataka Chadema, hiyo ni kutekwa na kumalizwa. Sasa angalia mwanaume mwenyewe Tundu Lissu sahi ako ndani. Makosa ni nini? Kwa sababu ya kuwa Chadema. So unataka wote wakae chama moja kivipi sasa? Haya, hizo chama zako umeweka nchi ya Tanzania, ma project. Yaani hizo chama zingine ni miradi. Yes, sasa nimepata jina la Kiswahili nilikuwa natafuta. Hizo chama hizo vyama vyote viko ndani ya nchi ya Tanzania vya kisiasa, except Chadema ni miradi ya CCM. So imewekwa pale ili ya kwamba wakisema Chadema, wakisema tutakuwa katika ukinyang'anyiro, miradi yako ikae pale. Kama sasa nimesikia umetuma Mpina aende kusimama chama ili akuwe na yeye anataka urais kutoka pale, mng'ang'ane, lakini hicho chama ni yako. Chama cha CCM ndio kina support, kina sponsor pesa hizo chama kingine.
Alafu ujifanye sasa, oh, nimeshinda. Utakuwa na furaha gani? Utakuwa na furaha gani? Utafurahia nini ushinde? Eti nimeshinda. Umeshinda nini na hujashinda? Maana hizo chama ni zako, unawapea pesa, unawafund pesa ndio waonekane kana kwamba ni chama cha upinzani, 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 lakini chama ni miradi ya chama cha CCM. So kitu unangoja mama saa hii, upende usipende, utumie njia ya mkato, usimie njia. Kwanza nilisikia ya kwamba kulingana na sheria ama katiba ama taratibu ya mchakato wa kuchagua atakayesimama katika kinyang'anyiro cha urais kutoka chama cha CCM, kuna ile declaration kuamua kwa mkutano mkubwa. Ulienda kinyume na huo mkutano, ukatumia mamlaka yako vibaya, ukawakataza ya kwamba wasitoe wengine, ukahonga na ukatumia Kikwete kuwashawishi wale wabunge walikuwa katika mkutano mkubwa ili waende kinyume, wakupendelee wewe, na ujui ya kwamba Jakaya Kikwete anakutumika vibaya. Hizo makesi zote umewekewa saa hii na kungoja East African and International ni kwa sababu ya kutii na kutii na kuelekeshwa na huyo Mrisho Jakaya Kikwete. Finally, utakuja kuwekwa ndani na huyo kijana wake anaitwa Ridhiwani atakuja kutake over wewe ukiwa ndani. Sasa yeye anakutumika vibaya, yeye saa hii hakuna mahali anapatikana kimakosa. Maana yeye anasema ni mstaafu, ana maneno, lakini yeye amejificha ndani yako, anafanya kazi kupitia ndani yako. Sasa wewe ndio umewekewa makosa. Utatoboka na wapi? Utapenya na wapi? Saa hii usipochunga mama, mzee amekutumika vibaya na amekupima na amekupanga na ukapangika. Makosa ni utakuwa peke yako kisimbani, utakuwa peke yako katika ndani ya gereza. Yeye hayuko, yeye amejificha nyuma yako. Wewe hauna habari ya kwamba unatumika vibaya, unatumika vibaya mama. Sasa unaendelea kuandaa njia ya kijana wa nani, wa Mrisho Kikwete. Sasa Mrisho Kikwete yeye anaona benefit mbele, anaona faida mbele. Wewe ukimaliza yako ni kwisha na kwenda ni ndani. Sasa utasema oh, ningesikia mawe yanaongea, ningesikia mtetezi wa Tanzania, itakuwa ni sitaweza kukusaidia. So kilichoko saa hii mama, tumia akili yako, wacha kutumika. Kwanza umeenda kinyume na katiba ya CCM. Nilisikiliza sana juzi wakati yule muungwana na Humphrey Polepole ana analyze, anapeana mwelekeo kama vile mchakato wa CCM wa kumleta rais mwenye anaenda kwa kinyang'anyiro vile unafanyika, hamukufanya vile kulingana na chama cha CCM. By the way, alinisomea katiba ya CCM inasema ya kwamba kulingana na katiba ya CCM mwenye anakukosoa huyo ni mtu anakutakia mema. Lakini sasa we mama ulisema katiba ya nchi ya Tanzania ni kama makaratasi tissue ya kutumia kwa choo. Pia katika chama cha CCM pia na katiba yake pia naye pia ni kama ni tissue. Wewe hauelewi ya kwamba kazi ya katiba ni kazi gani. Katiba ya nchi ya Tanzania umeita tissue, katiba ya chama cha CCM imekaa tissue. Sasa unatumia wewe kama wewe maoni yako, mafikirio yako na ya Mrisho Kikwete, ili hali umeacha kufuata taratibu na katiba ya nchi ya Tanzania pia na chama chako ambacho unaongoza wewe. Unakaa mwenyekiti wa chama lakini masomo una sasa, hata una uoni kama kuna haja ya katiba. Kumbuka ni magwe, yani magwe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you for following us. Like, comment and subscribe.